Baba ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Wewe ni Mungu masaa haya. Neema yako itoshe. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Mtu asema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Mnaweza mkaketi. Nashukuru wale ambao tumeingia kwa maombi. Kuna maneno hapa nataka tuongee, alafu na tuingie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa maombi. Alafu watoto ninaomba Catalina, sasa utakaa chini. Usikimbie kimbie tena. Hiyo mlango kubwa chairman unaweza funga sasa, tufungulie kale kadogo. Ya, na tutafika mahali tutafunga, hata tutahitaji wazi masaa ikifika, kwa sababu shetani pia anajua kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huu mwaka. Nimeona watu wakifa, nimeona watu wakikaa kwa kiti wakienda, nimeona watu wakianguka wakifa. But wewe ninashukuru pamoja na mimi kwamba tuko hai leo. Pigia tu Yesu makofi. Hata wewe pia jipigie makofi kwa sababu hata kuja kwako hapa ni mkono wa Mungu, si ni kweli? Amen. Nataka tusikie neno, na kuna kitu Mungu alikuwa ameweka katika moyo wangu kwamba katika hata hii dunia kuna watu pia hata bado hawajajua Mungu ni nani, na wanaishi tu na hata hawashtuki. So nikawa ninajua kuna wengi pia wamepotea na hawajielewi, hawajui wametoka wapi na wanaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wewe vile unaogopa Mungu na unatetemeka. Kuna mtu hata he don't care. Yeye haoni, anaona hiyo ni haki yake. Vile aliamka hata asubuhi na akakunywa chai na yani anaona ni bidii yake. Lakini wewe na mimi wale tunaogopa Mungu, acha Mungu aturehemu. Amen. Niliomba Mungu nikasema, Mungu asante kwa kufanya nikajua hiyo njia, because nilikuwa nahangaika sana na matrela ni nyingi. So unajua huwezi endesha, kuna speed ambayo huwezi, itakikani uendeshe gari katika speed fulani. Ukienda polepole utagongwa, utakanyagwa. Pia nikashukuru Mungu kwa sababu tulienda tukaona wengine walikuwa kwa njia wamekwama, wamekufa, wamefanya nini. But sisi tutashukuru Mungu. So ambia tu Mungu asante kwa kunilinda. Amen. Wale ambao mjazika mtu kwa maisha yako kwa mwaka huu, ambia tu Mungu asante. Wale mlikonjeka na mkapona, ambia Mungu. Wale ambao mlifungiwa nyumba na mkapata pesa mkalipa, ambia Mungu. Amen. Sio rahisi bana. Kuna watu kazi ilipoisha walipolea wapi nyumbani? Wewe ungali Nairobi bwana. Jipigie makofi. Usija, hey. Ni neema. Ni neema. Nasema ni neema. Amen. I want to talk about erasing evil mark before 2026. Kufuta alama mbovu kabla mwaka wa 26. Kufuta alama mbovu. Unajua tunamaliza mwaka, si ni kweli? Na hii mwaka si ilikuwa na mwanzo wake. Hii mwaka ilikuwa na mwanzo. Kufuta alama ya vitu viovu kabla hujaingia mwaka wa 26. Vijana, kuna mambo lazima uyafute before you enter into 2026. You need to erase ama wrap, futa. Kuna mambo usipoyafuta na uende nayo, na tena itategemea imeandikwa kwa kalamu gani. Unajua kuna kalamu zingine haifutiki. Kuna vitu haiwezi futika, unahitaji Mungu akusaidie kufuta. Biblia inasema na dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya juu ya chuma. Yaweza kuwa ni yako ndiyo imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Unahitaji Mungu afute. Sema Bwana nisaidie. Amen. So there are some things you need to erase them. This evil mark, whether it is a godly mark or evil mark, there are some marks you need just God to help you to erase. Lazima ifutwe. Kuna watu hamwezi mkaingia katika mwaka huo kama vitu havijafutwa, because inakuwa kama mzito. Waliambiwa wajitengeneze wawe tayari ndio waende. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu lazima uvute. Kuna mizigo lazima uachilie. Amen. Kuna mambo lazima uyafute ama uyaache. Maana utaenda utafikiria, oh, Happy New Year 2026. Itakuwa tu 2025. Let me tell you, kuna watu wanaishi 2020. Na ukitaka ujue unaishi 2020, tangu upate kitu kizuri 2020 mpaka saa hii kuna kitu hujapatako tena. So hatima yako ilikwama hapo. Na ndio tumekuwa kwa maombi hapa tukijifungua, tunasema mahali ambapo tuko hapo sio mahali petu para. Tukaanza kukataa. Chaki ulikuwa wapi? Tulianza na maombi. Na ni hapa tu. Kwanza kwa WhatsApp we, niliona tu wewe ndio umeiangalia tu ukasema huyo ni apostle na amesema tufike mapema. So vitu ambavyo lazima uvikatae, kuna mambo lazima uvikatae, mambo ambayo unajua na ingine usio yajua, lazima uyakatae. Watu wengi leo hii hawajapata hatima yao kwa sababu kuna mambo yamewashika. Kuna alama wamewekewa. Barua ambayo huwa inaandikwa ndio iitwe barua, huwa inakuanga na nini? Inakuanga na nini? Sasa kuna watu wamewekewa rubber stamp. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na rubber stamp kwamba huyu hawezi pata hii, huyu hawezi fanya hii, huyu hawezi songa kwa hii. Wacha Mungu akufute hiyo kwa jina la Yesu. Praise the living God. So mambo haya ambayo unahitaji, ambayo unajua na ingine usiyojua, ambayo inaweza fanya shetani akuweka alama. Haya maneno, shetani atakuweka alama kwa haya maneno. Nataka kukuambia, ukiona mtu haendi mbali na afaulu, haya maneno nataka kuambia. Na mimi nataka hii maneno uyafute zaidi uingie 2026. Kwa wale watu wako kwa ndoa na wengine ambayo hawako, this spirit called masturbation, the devil is marking people. Bwana Yesu asifiwe. Spirit ya masturbation, hii roho Bwana alikuwa ananionyesha watu hata wengine wako kwa ndoa, bibi na bwana, lakini bado wanafanya hiyo. Mimi nakwambia shetani amepata legal door, Atakufukuza 2026 kama hii spirit inakusumbua. Na watu wengi hii roho imekuwa ikiwatesa, wanaona kama ni mchezo. Spirit of masturbation is killing Christian people. Spirit of masturbation is killing marriages. When you have this spirit, it will haunt you. Why people, God was telling me, why my people, I am not blessing them. People knows how to pray, people knows how, but why? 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 Ni kwa nini? Nataka, kuna kelele hapo. Nisaidie watoto hawa. Ninyamazishie hawa watoto. Ukiona mwenye anaongea unatoa mmoja unaleta huku, huyo anakaa huku. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekosa kubarikiwa kwa sababu ya hii roho, na shetani amehakikisha hii roho lazima atese watu nayo. This is a very serious thing. And God was telling me, I tell people, hii usipo deal nayo 26, hiyo ni legal entry shetani ameweka. Unaona vijana vile wana behave nowadays. Kijana anakaa na simu, anacheza na simu, kumbe ni mambo ingine aka anaangalia. Mpaka anakuwa polluted mind zake. Not hata vijana peke yao, hata watu wazima. Their eyes. Watu saizi, mtu ako tu na simu mzuri, lakini lazima aende aone picha mbaya. Wewe unaona tu mtu aka anacheka peke yake, anafanya nini? That is illegal entry. Na hiyo ndio sababu shetani alijua, akaleta technology. Yes, it is good, but where are you going? Kuna site zingine usiende. Because when you go there, umepata legal entry. Jamaa anakuwekea nini? Rubber stamp. So the time utahitaji kwenda katika marriage ama unataka kupata mtu, unapata marriages siku hizi, yani watu wanakaa ni kama hata watu wanaishi wawili, lakini ukiuliza huyu, ulikuwa unajua huyu fulani? Ah, kwambia hata si. Ati, kwani huyu alikuanga hivi? Watu hawajuani. It is because something has come between. This is the spirit we need to deal with it before we, if we want to win 2020. Ndio baraka zako kama ulitoka. Biblia inasema nitakubariki mjini na nitakubariki wapi? Mashambani. But hii ni alama shetani amewekea vijana, amewekea wazee, amewekea mpaka watu kwa ndoa, wa mama. Ako na legal right. Hawezi ukasonga ukaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. This is the spirit. Iko na rubber stamp. Iko na mark. You are marked. Do you know ukiwa marked? Mimi nauliza, wakati Rooney ama mnahitaji huyu nani? Messi akishika mpira, kwa wale wanaonanga football, Messi akishika mpira, opponent wanafanyanga aje? Wanamumark. Rooney, Messi akishika tu mpira hivi, wote ni kama yani wanakimbia. So hii spirit ukiwa nayo, mapepo inakuja, sio ya finance, yani you have already a mark. You are bearing what? A mark. You have a rubber stamp. So zinakuja tu za ndoa, za shida, za nini zinakuangalia. Praise the living God. And it is in the Bible here. In the book of Genesis, chapter number 38, from verse 7 to 10, the Bible talks about the man, watoto wa Yuda, mahali Yesu alitokea, akina Daudi, watu wa nguvu. But hii spirit ilikuwa imefuata hii jamii. Unajua ilibidi Mungu auwe mtu. Many marriages are not excelling. God is killing them. It is because of this spirit. If people are not going to take care of their marriages, people are not going to be faithful, if people are not going to be very careful, this spirit inaenda kutulimit blessings za Mungu katika mji huu, hatutazipata. Tutakuwa unapata vitu ambazo sio full.
Unasikianga ati hii ni half package. We need to get the full package. Mnaotanga, wewe ni mtu mzima unakuwa na wet dreams. Those are not the wet dreams. Those are the spirits. We need to refuse them in Jesus' name. If we are not going to be very careful, the enemy is marking our children and our families and our marriages. The Bible says, Onani Mungu akamuua kwa sababu kuna kitu he did not do it right before the eyes of God. Unapata pesa haikai. Pesa yako ukiona inakuja inaenda. You have been having these dreams. Ukiuliza mtu, na hata sioni, hata nikishika pesa hainisaidii. Kuna hii wet, mnaitanga wet dreams. Mtu mzima, take wet dreams to be serious. That's the mark of the devil. Usionenge za kawaida. Hautapata kitu nimekwambia utakuwa unapatanga vitu nusu nusu. Kama ni marriage unapatanga mtu mwenye anakuambia ukweli, shetani hawezi kukupea. Lakini mwenye anakuambia uongo, huyo ndio unafuatanga hata we mwenyewe na paka na usiku yote hata ulali. The devil will make sure kitu kibaya ni yako. Kizuri hauwezi. Tena we mwenyewe ndio unaikataa. Bwana Yesu asifiwe. So the dreams that are people having, they are not normal. That is the marked entry. Na ndio lazima tuzuie. Kwa nini watu wanaingianga miaka ziko zinaenda na kuna vitu hatuvipati? Ukiuliza mtu, baraka za mwaka jana hakuna, mwaka huu 2023 anakuambia sijui 2019 vile alikuwa anaenda Soweto akaokota 10,000. Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio vitu nataka tukatae. Ndoto zenye za ajabu ajabu, unaota maji, unaota nini? Dreams zenye ziko weird, you need to take them so seriously. Mara unafukuzwa na maaskari, there is a mark. Nilipokuwa nyumbani nikaona pasta wengine walikuwa wananifukuza na walikuwa na, nikajua hapa. I woke up in the night. Na nilipoomba hiyo usiku, mchana mmoja akanipigia simu. Akaniuliza uko area? Nikamwambia hapana sija. Haujaonekana. Nikajiuliza huyu mtu alijuaje? Kwa sababu kutoka kwangu na kwake ni distance kubwa sana. There are people they are not sleeping. They are putting marks on people. I pray that that mark be broken in Jesus' name. Amen. Number two is the spirit that is making legal entry. Inapeana watu legal entry. Shetani anakuwekea alama. Is the spirit of abortion. Wale mko na watoto na mtoto awe bahati mbaya ambaye sisemi na apate mimba, acha tu azae. Please. Usijihusishe na hiyo. Wacha tu huyo mtoto kama ni amepata, wacha tu afanye nini chaki? Azae. Ukauzika tu. Na kuna watu hapa mliuzika na hiyo vitu, na ndio unaona hiyo legal. Niko naongelea kuhusu alama. Ulisaidia, mwenye alisaidia na mwenye amesaidiwa. Hiyo ni alama. Mimi nakwambia it is something ambayo nilishtuka. Kama ni mwanaume mwenye alitoa pesa, msichana huyu aenda atoe mimba, na wewe mwenye umetoa mimba, mko same group, mumeenda na hiyo alama. Na mimi sitaki uruke 2026. Niko na kuonyesha kitu yenye nitakana uambie Mungu sahi. Sijui vile utaambia Mungu wako ndio hiyo kitu ikuondokee. Ndio sababu 2026 wakisema na mwaka wa baraka, wewe unaona tu umekauka. Mwaka wa mafanikio umekauka kwa sababu kuna legal entry.
Kuna mahali ulisaidia mtu, uovu ikafanyi, ama we mwenyewe ukiwa msichana unajijua. I want you ukiingia 2026 uone Mungu. It is so painful when I'm speaking this, but if you agree with me, chloroquine ilikuwanga kali, lakini ukimeza malaria inafanya nini? The devil, the Bible says, shedding innocent blood. Mimba, mtoto akitolewa miezi 3, miezi 2, that's a human being. That's a life. You are a murderer. So already there is a mark. Sasa ukikuja Nairobi already there is a mark. Sasa ukienda Mombasa kuna mark. Kuna watu mark, wanakuwa marked. Nimekuambia unakuwa Rooney, unakuwa Messi. Yaani penye unaenda wanakumwagikia hivi. Wanasema ndio huyu ameingia, ameingia. Sasa watu hamjajua kuna marks zingine you entered unknowingly na zingine knowingly. And that's why people unaombea mtu unapata vitu haziwezi, ni kwa sababu huyu mtu haja confess tena mwenyewe. Nataka 2026 uingie ukutane na baraka zako. But what I was told, tell these people, kuna watu wamekuwa wamehusika kwa innocent shedding of blood. Daktari, shika 500, saidia 1,000, sawa? Ndio tuingie katika hatima yetu, lazima hiyo evil lamb lazima ivunjike. Satan will come after you. You committed something in secret, but that one, it will be a curse. That's why God is not blessing his people. Watu hawabarikiwe. Na ni mtu tu alisaidia. Ama wewe mwenyewe ukiwa msichana unajua what happened. Na hiyo kitu ndio imekuwa alama. Sasa ni kama uliwekewa. Mimi nakwambia hata uchange. Unaweza toka kwa hii ndoa hata tukupee mzungu saa hii. Ama tukupatie nini? But kuna kakitu. Shetani anasema huyu ako na alama. Katika kitabu cha Revelation chapter number 13 inasema na watawekewa alama katika kipaji cha nyuso zao. Sasa kuna alama tu shetani akikuona anasema huyu ni wa kurogwa, huyu alifanya hii. Ako na legal agreement na wewe. Ako na legal. And because you never repented and no one, hakuna mtu alikusaidia pia jinsi ya kutoka, wewe ulisahau, lakini shetani hawezi. Hiyo ndio legal agreement yako naye. Tatembea na wewe baka. Mimi nitakuombea, nikumwakie mafuta hapa, nikuoshe na miguu na maji. But because you don't know how to come out by yourself, unapata the devil anakuwa na legal agreement. Vitu hauwezi songa. Na ndio tunarudi kwa hiyo kitabu ya ilikuwa inasema nini? Mahali ambapo uko sio mahali pako bara. Kwa nini unazungukanga mahali pamoja? Kuna legal agreement. Huyu jamaa anasema huyu haendi, huyu simpei hii, huyu hawezi pata huyu. Ndio unaona mtu ana change, anasema sijui Soweto ni mbaya, wacha niende hii. Hata mwingine ana change kanisa, anasema hii kanisa ni mbaya, anaenda hii. Mbona akichange anapata tu bado the same problem inakufuata tu. Anaenda hii, anafanya hii kazi, anajaribu hii kazi, anauza omena, anajaribu, anabadilisha, anauza hii, anajaribu vitu. Vitu vinakataa because the devil ako na legal agreement. Kuna mahali alisaidia na akaona tu ni sawa, ama kuna mahali yeye mwenyewe. Hii ni kali. Hii ni kali. Hata sisi wanaume si ndio tunapeananga mimba? Si sisi ndio tunapeana mimba wanaume?
Si tunatoa pesa, enda toa. Wauaji sisi. Chairman, sisi ndio wauaji. Mwenye alitoa pesa na mwenye alienda kutoa na mwenye alitengeneza kutoa, wote ni wauaji. When we pray, mbingu inafunga, mbingu inakataa. Na tunataka tuingie 2026. Nilisema knowingly or unknowingly, the devil will put a mark. Pa! Unaona watu wanatoka nyuma ni kama vitu zinafaulu, alafu unataka nawe unajaribu, kumbe kuna kakitu tu likanyamazia tu. Shedding innocent blood. Biblia inasema na Kaini akaua ndugu yake nani? Abeli. Mungu alimwambia nini? Na wewe mwenye atakupata afanye nini? Atakuua. Bible inasema Kaini aligundua akarudi mbele za Mungu haraka. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Genesis chapter 4, alirudi mbele za Mungu. Sasa aliporudi mbele za Mungu, naye akaoa bibi, akazaa. Kijana yake mmoja alikuwa anaitwa Lamek, ama sijui ilikuwa mjukuu. Lamek, damu ya Kaini. Kaini yeye alienda akajitetea mbele ya Mungu. Kurudi kwa watoto wake, mmoja anaitwa Lamek, akaua mtu. Kuna vitu unaweza fanya generation yako wewe uwepe. Na usipofundisha generation yako inaweza kuwapata. Si ati Mungu amekosa kubariki watu, lakini kuna kitu shetani ameweka alama. Usipofuta hiyo alama, na unahitaji, nimekwambia dhambi ingine, anasema dhambi ya Yuda iliandikwa na kalamu ya chuma. Sasa hujui yako iliandikwa na kalamu gani? Unahitaji Mungu. Sema Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, Yesu nisamehe. Sasa Mungu akitaka kukubariki, shetani anaenda na legal agreement, anasema huyu unambariki wa nini? Na alifanya hii. And the Bible says, if my people shall come back to me, Chronicles chapter 7 verse 14. Kama watu wangu, First Chronicles, watu wangu watatii na kunyenyekea na kutubu. Watu hawataki kutubu. Mtu anaona tu ni haki yake. Lakini wacha tuseme, ndio unaona saa hizi watu injili yenye iko, sisi hatuwezi kuwa na watu wengi kwa kanisa kwa sababu injili yenye iko ni ya kubombeleza. Utabarikiwa, utapata gari, utainuliwa. Gari gani? Sasa alafu tuanze kuuza mafuta. Mwingine aliniambia siuze maji hata mafuta watu watajaa. Nikamwambia mimi sikutumwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So shetani anatafuta legal agreement. Na hiyo ndio watu wengi wamekosa kuelewa. Wanaume, kuna mahali tulifanya mistake na tukakosa kutubu. Hiyo kitu tumekaa nayo miaka mpaka tukasahau. Devil is using his a legal agreement. Na hizi vitu ndio nilikuwa naambiwa, ni vitu tunaona za kawaida. But hutasonga. My friend, unaendanga ukisunguka hivi tu. Miaka inaenda. Bwana atuhurumie kwa jina la Yesu. Bwana atufungue kwa jina la Yesu. Amen. Hiyo utaipata katika Genesis chapter 4 verse 10 na 15. Wale wanaandika Genesis chapter 4 verse 19. Another thing is the power of the tongue. Your mouth. God is not blessing people. It is because of the tongue. If we do not tame our tongue, there is power in the everything that you speak. Wakati unasema mimi sijui kama nitatoboa au utatoboa, because you are the prophet of yourself. Kuna mtu anaonanga tu mabaya peke yake. Vile unaonanga hivyo ndivyo itakuwa. So Mungu hawezi kukupea kitu kizuri kwa sababu already mind yako wewe umeona hautaweza, hakuna chochote unaweza kufanya. Alafu unaambia watu, mimi sijui kama nitatoboa, sijui kama nitaishi na huyu baba nani. Hautaishi, hata mkifika 60 lazima mtaachana.
Power of the tongue. So you need, as you enter 2026, use your tongue positively. Mtoto amefanya vibaya shule, we ni mjinga, unachukua slippers unapiga mtoto. Pati pati, slippers unapiga mtoto kwa kichwa. Hivyo ndio atakuwa. So as a man thinketh, so is he. How will God give you something that you are seeing it negative? How will God bless you? Mungu hawezi akakubariki kwa kitu ambacho umeona si kizuri. Hawezi. Mungu hawezi akakupatia kitu enye hujafikiria ni kizuri. Hawezi. Kwa nini akupatie? Why should he give you? So you need to utilize your tongue. The Bible says the tongue is a small something, but it's like inawasha forest mzima. Na ndio unaona usiwe rahisi kutupa 2026 na kuombea kama unakuanga na maneno mengi, punguza. Wacha mengi yakuwe mazuri kwa Mungu. Usiwahi ambiaka, usiwahi vunja mtu moyo, usiwahi, yaani Mungu akupatie maneno, capacity ya kusema. Nasema vitu ambavyo hautakikani kuingia navyo before 2020 kama unataka baraka. Na imesema tu vizuri katika Deuteronomy 28, nitakubariki mjini na nitakubariki mashambani. Hapa mjini kuna watu, mkiwa hapa, ukweli wa mambo, wengine wenu nitakana muwe na magari, wengine wenu hata hizo ndoto mnaotanga ni ukweli. Lakini mbona hizi vitu hatusipati? Kuna legal agreement, kuna sign iko mahali na inaongea. Kwa nini Mungu anasema, kwa nini simpei? Mpaka unashindwa huyu mtu. Kumbe ni kakitu tu walikuwekea alama. Unajua hata katika jela wale wezi hatari sana walikuwa wanawekewanga nini? Wale wezi walikuwanga criminal kabisa. Wale mnajua walikuwa wanawekwa nini? Wanaweka chuma fulani kwa moto, alafu wanaweka huyo mtu rubber stamp. Naomba kama mtu ana rubber stamp hapa, Bwana muondolee kwa jina la Yesu. Sasa ni kuambia Mungu wewe mwenyewe, atunangoja utabiriwe uambiwe vile. Wewe ndio nabii tosha. Wakati wa kutabiriwa hiyo iliisha. Wewe ndio unajua kile ulifanya. So ni wakati wewe mwenyewe ujitetee kabla uruke 2026. Ndio nimekwambia ndio ubarikiwe 2026. Kwa sababu la sivyo tutasabua miaka, lakini tutakuuliza wapi ya 2025, 2026, 2027, sababu tu ulikataa kuambia Mungu. Na usiambie mtu, ambie Mungu ukweli, lakini wanadamu usiwaambie. Haleluya. Vitu ambavyo lazima ukuwe maangalifu ili uvifute before 2026. That is Genesis chapter number 34 verse 18 to 26. Nani anaweza kunisomea hiyo? Hello? Nani anataka kubarikiwa? Hizi baraka wanasema si ati hauna, ziko, lakini kuna kakitu tu kamezuia hapa.
Uko nazo. Uko nazo 100%. Kila mtu alizaliwa na hatima yake. You have your star, you have your destiny. Mtu asikudanganye, alikuja nikufungue nyota. Wakati ulishuka tu hapa duniani uko nayo. But wewe mwenyewe either ulifunga knowingly or unknowingly. So wewe ndio mchawi wa maisha yako. Unaonanga umerogwa, wewe ndio ulijiroga. Wewe ndio ulijiroga. Hata mimi Masinde ndio nilijiroga. Ndio sababu maybe ningekuwa saa hii ninaendesha maprato kama kina Maji Mazuri. Rafiki yangu, mimi ndio mchawi ya maisha yangu. So when we go to prayers, please mention yourself and you know where you are. You are the first prophet of your life, the first prophet of your family and your home. Amen. Ulimi tu ilizungumza kakitu, na hiyo ikakuwa ndio mechi, na mbingu ikafanya nini? Ikaweka nini? Kwanza wale watu wanasemanga, huyo mwanaume, tutawahi rudia. Alafu baadaye tunakaa miaka 3 naona mmerudiana na ukacheza tu. Mimi nakwambia mtu mmoja aidha akufe ama kuna kitu yenye itafanyika tu. I have a sister, tukamuuliza utarudia huyu? Akapiga paka miguu, akalamba mchanga. Alafu baadaye wakakuja wakarudiana. Unajua huyo dada hata hakukaa muda mrefu, alizaa tu mtoto kidogo akakufa. Hata kifo yenyewe hatuelewi alikuwa. Mara wakasema hata huyo kijana tena amemtoa sadaka. Ilikuwa yeye mwenyewe. Sema 2026. Nakataa maneno niliyozungumza kwa kinywa changu, maneno maovu ambayo shetani amefungua mlango ili kunitesa. Ninakataa, ninakanusha, nina reverse yale maneno ya kiuchawi, ya kimapepo niliyozungumza, ya kuhangaika, ya kung'ang'ana katika ndoa. Come out! Wewe ukikuja Nairobi alafu wewe sikia tu, ati bora nilipe nyumba na nikule, alafu ati unataka ati ukue landlord. Na wewe mwenyewe ndio umesema bora nilipe nyumba na nikule. Alafu anasema Apostle niombee Mungu anibariki hata nikuwe na plot. Ukuwe na plot gani? Mimi niko na kuandaa 2026 mwenye watakuwa anakuja hapa. Niko nakwambia usikuje kunisumbua mimi hapa. Wewe unasema bora nilipe nyumba na nikule. Alafu unakuja kunisumbua mimi hapa, nataka nikuwe landlord sijui. Power of the tongue. Number 4. I'm talking sensitive things. I'm talking sensitive things. Ile kitu iko inazuia watu. Mwaka unaenda, unapata hampati kitu. Hii nayo ni revelation nimepata. Na Mungu atusaidie. Wale watoto wetu ambao na pia dada zetu. Watu wengine shetani ameingia na amefunga milango zenu kwa sababu shetani anatumia. Si wamama mnajua wageni wakiwatembelea, wale wageni wa silipasi nyekundu. Nikisema hivyo mmeelewa? Wamama mmeelewa? Sasa wale wageni wakiwatembelea wa silipasi nyekundu hawa wakikuja, nyinyi mnachukuaga tu na mnatupa kwa karatasi na inaenda. Hamjajua hatari yake. Wengine wenu testini zenu zilichukuliwa wakati mlirusha hiyo kitu, mkafikiri hawa ni watu wa takataka wa kuchukua. Kumbe wametumwa na wachawi kuja kuchukua. Ndio unaona hamuendi. Unaonanga Oria wana Anazaa mpaka wanajaa watu 10. Ulisikia hata wakiwa 20 wamelala njaa kwa nyumba. Wewe hata ukipata mimba ni kama unakuja hapa niombe itoke. Juu unashindwa utalisha. Unaonanga wanashtuka. Ask yourself. Nauliza wewe, enda kwa plot ya Oria ama tafuta Oria uone kama utapata hiyo kitu. Your destiny watu wengine zilichukuliwa kitambo because witches wanatumianga hizo. Watu wengine mko na magonjwa yasieleweki ni kwa sababu ya hizo. Mgonjwa inakupata from nowhere because already hizo vitu zimetumika katika ulimwengu wa kimapepo. Na pia kipita yetu mtu amevaa tube na unaona tu anaenda, yani unaonyesha dunia mzima. Yani before you enter 2026, be very careful. Vuta shimo, wale wa nyumbani wanaponanga. Magonjwa ingine iko inapata watu hata ielewi, mara sijui cervical cancer, mara ni mapepo. O makatarababo. Be very careful. Shetani. Hiyo watu wanabeba takataka, wengine ni agents wametumwa, si takataka, wanaangalia ndani, wanashika, wanakagua, kupeleka wanapeleka. Ndio unaona maisha yenu hamusongi, unajaribu kusonga hausongi, destiny zimeenda. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo uniokoe. Chukua, enda tupa kwa kushimo huko kwa ile walikuwa wanarusha watu, wewe mwenyewe jua vile unapangana na vitu zako. I'm telling you things you need to be very careful before you enter 2026. Na ushindwe kuomba, unajua kuomba, hautendi dhambi, haufanye kanisa, unakuja na vitu hausongi. Nilipogundua hiyo kitu nishangaa. Say God help me. Ndio unapata watu wengine unafika mahali, umeenda kwa mahali unasikia tu mtu umeoga tu sahi, lakini unasikia unanuka. Mpaka unashangaa. Mpaka unashindwa nini? Unaenda unajipiga spray. Sio kupenda kwako. Kuna vitu zimetumika katika ritualism. Mwili wako umetumika mahali. Kuna watu wasipokuwa na marashi hawezi toboa. Na hakukuwa hivyo. Something katika ulimwengu wa kimapepo imemkamata. May the Lord help us. Say, Lord Jesus, help me to recover my destiny in Jesus' name. So wamama, mgweni very careful. Not every takataka hawa wazee wanaambiwanga, wanaenda wanapeleka. Wanaume mahali, unaonanga wanaume mahali wanajisaidia mpaka mahali inakuwa yellow. Kuna waganga wanakujanga kuchukua hiyo mchanga. Ndio unafikanga wanaume wengine wanafika tu, alikuwa mwanaume mzuri, kufika mahali wanaume si mwanaume. Wanaume mahali unaona watu wanakojoa wengi, usiende hapo. Si kuna mahali wanakojoa mpaka inakuwa yellow. Hapo ndio si unasikiaga kuna mahali mganga ameandika tunatibu nguvu za kiume. Si wamechukua nguvu za watu hapa. Sasa unaenda sasa unasikia kijana tu bibi anamtoroka na ni mdogo tu. Alienda hapo na mganga naye akakuja akachukulia hapo. Am I teaching someone? So ukiona vijana mahali wazee wamemwaga mpaka imekuwa yellow, toroka. Utakamatiwa hapo na hujazaa. Heri sisi tulimaliza chapter. Hata tukifungwa hatuna shida. Hata wametusaidia. Ya mwisho, sharing clothes. Sharing tabia yako ya 2025 yenye umekwanga nayo, Kuvaavaa nguo, mnavaliana nguo. Nguo ukipea mtu, ombea na umpee kabisa. Wacha kuvaavaa nguo mkibadilishana. Wata short change your destiny. Mtu akikutembelea, malazi yako ni yako. Alale kwa kiti, alale chini. Akilala hapo, kama ulikuwa na ndoa mzuri, mimi nakwambia utaachwa. Kuna watu usijifunike na blanketi unless ati dada yako amekutembelea, yes, she's your sister. Akanapitia marriage kali, yes, she's passing, she's your sister. Mnajifunika na yeye blanketi moja, analala. Ati mzee hayuko, sasa tunaweza lala. Ndoa iheshimiwe na malazi yawe safi. Kuwe na mipaka. Nguo mtu akivaa mpatie aende nayo. Things you should do before entering 20. Faako hiyo alafu nirudishie. Ukiosha nguo, kuna nguo za kuanika nje na kuna nguo zingine sensitive. Wacha kuanika nje usiku. Mapepo inasururanga usiku. Nyumba unaweza kuwa umeomba maombi lakini hujaomba hata nje. Unaishi kwa plot. Wewe unajua hii laini kutoka hapa mpaka huko mwisho, hawa watu mnafanana. Mnatoka area moja. Ni ndugu yako, ni dada yako, ni mama yako. Wewe unaanika tu. Unaanika tu. Unaanika tu speed cover na unaacha huko nje. Wewe ndio unaona mtu anagonjeka magonjwa mengine haieleweki. Wana transfer mapepo. Pray for your clothes before uanike hapo, usiache usiku. I'm talking to someone. Things you should do before entering 20, or you need to be very careful. Some people mapepo zingine na magonjwa wamezitoa mahali wameishi wenyewe. Alafu mnaanza kulaumu watu ati nimerokwa. Yesu alisema adui wa mtu ni watu wa nyumba yake, watu wenye wako karibu na wewe sometimes. Mtu anataka kujiklinisia mahali huko. You need to be very careful. Be sensitive in spirit. Wash your clothes during the night, toa nje. Anika asubuhi, mchana. Kuna ulimwengu wa kimapepo huwa inasurura usiku. Na kama hivyo, siombe. Leave them outside. I know some of us we come, tunatoka kazini tumechoka, si ndio tunaosha usiku. Pray for them. Unajua manguo zingine unaonaga ni wezi wameiba. Sio wezi. Ni watu tu wanajua. Ni wachawi wametumanisha tuziende. Sio wezi. Niliibiwa jana nguo, hakuna. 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 Those are the prayers I just want us to enter in ili uweze kuelewa. Nimesaidia mtu mahali. Nimesaidia mtu mahali. In the book of 1 Kings chapter number 22, 29 to 32, it talks of a certain king called Ahab. I'm talking about sharing clothes. And the Bible says Ahab alikuwa ni mfalme wa Israeli na alikuwa na mwenzake wa Yuda alikuwa anaitwa Jehoshaphat. Sasa huyu akamwambia twende tupige watu. Akamwambia 3 years tutachukua na vita. Akamwambia twende. The moment walisema twende vita, na pia akatokea anaitwa Mikaya. Akasema hiyo vita mnaenda, lakini sijui kama utarudi. Akamwambia wekwa kwa cell mpaka vile nitarudi. Bible inasema alipoenda akafika mahali akajua nilitabiriwa kwamba naweza kosa kurudi. Akaambia huyo, toa manguo.
Akaambia yeye, mimi natoa nguo za kingship nivae kama askari. Which means alichukua nguo ya askari wa kawaida. Akaenda vita. Huyu alikuwa na nguo za kifalme, na huko walikuwa wamesema mkienda vita tafuta tu mfalme wa Israeli. Wakati askari alitaka kufuata Yehoshafat amdunge mkuki, Yehoshafat alipiga nduru akasema sio mimi, sio mimi. Kuangalia kweli wakaona sio yeye. Na huyu alikuwa amedisguise na nguo za askari. Bible inasema askari mmoja akavuta upinde akarusha, akasema hii mshale wacha niirushe iende tu. Ilienda shhh, kwa sababu ya nguo zenye alikuwa amevaa ikamdunga. Nguo inaweza ambukiza destiny ya mtu ikakumaliza. Mtu amezoea kubeba watu wengi kwa mwili yake, alafu anakupea nguo. Nakwambia utainua watu mpaka utashangaa. Wewe unacheza hapo unaongea. Hey. Unajua kuna unafikiri hey, utakuwa unashangaa ni nini imeniingia? Si ni nguo. Be very careful. Wale mnaenda saloon, ombea kichwa yako ndio huyo mtu akuweke kwa kichwa. Watu wengine hata vitina ilianzia wapi? Si ni saloon. Hapo ulikuwa tu mtu mzuri, ukaanza tu maneno kidogo kidogo. Ni wale wanaongeanga maneno, unajua hapo ndio uofu yote, vile wazee wanapangwa, wanono, wazito, wepamba, wanaongea hapo. Sasa wewe ukashika kitoka kwa hiyo saluni, sasa umekuwa yaani wewe ndio champion. Kia kwa plot unaitisha tu watu mkutano. Huku si kupenda kwako, ni ile mwenye alikuweka kichwa hiyo maneno ulikuwa unaingia. Sasa before we went to 2026, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ahab akakufa kwa sababu gani? Alibadilisha nini? Nguo. Na alikuwa na kingship. Another one, Bible inasema Daudi karibu angekufia kwa kifo. Angeua huyo nani Goliath. Because aliposema mimi nataka kwenda kuchallenge Goliath, mfalme alikuwa ameogopa. Mfalme akajua Sauli akatoa nguo za kifalme na viatu na nini akampea. Alikuwa anajua huyu atakufia kwa hii vita. Daudi alisema nini? Sifai hizi nguo. Msipokenge tu kila gift. Sometimes iombee. Christmas imekuwa hapa, unaletewa tu ring unaweka, soda una mesa, sambusa pa, yani kila kitu umefyeka kila kitu, na mwaka inataka kwenda. Saa hii ni manati wamekufungia, baadaye ukuje utoe manati hapa, wewe unaona tu uko sawa. Ndio kushiba ulishiba, ni sawa. Mwingine alisema kula na kulipa ndio mtindo wa kisasa. Utalipa nani? Kama Daudi anakataa na ni king amempea, akampea mpaka viatu. Wewe unafikiri Ruto akikupea kiatu saa hii unaweza kataa? Kiatu ya president. Amen. Hallelujah. Oh, kuna ingine hapa mbili imebaki. Amen. Hata na hii ni kali sana. Amen. Inaongelea kuhusu, I'm talking about lifestyle. What is making people are not getting blessed? Unapata mtu kwa mwaka moja amechange marafiki kama tatu nne.
Iwe ni kijana unapata anakuambia amekuwa into wasichana karibu watatu wanne mwaka moja. Yaani niko najaribu kuambia vunja hiyo kitu ndio uingie 2026 utaona Mungu. Changing friendship, changing na hata marafiki. Ukikosana na mtu jaribu mkae mwaka mzima ukitengeneza, usitupe tupenge tu watu ovyo ovyo. Hata rafiki tu 1 year. So saa hii vile tunaingia mwaka, kuna vitu sasa unaweza tupa. The devil anatafuta legality. Kuna vitu zingine unafanya na hasira, kumbe ndio unajifunga. Kuna watu kitu kidogo akikosana na mtu kwisha, hata huwezi vumilia. Duration, kuwa na healing. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, mimi kabla ukuje uone nilikuacha, utagundua mbali sana. Tunaweza cheka na wewe already, lakini najua huyu mtu moyo wake ushaenda. Na wale tumekaa nao kanisani hapa wanajua si rahisi mimi nikosee mtu. Hata mimi mshirika aniambia nataka kunywa pia, na niko na 200, mimi nakupea. So, sasa kama moyo wako unataka pia, kwa nini kunywa? Wewe kunywa na nini? Sina shida na mtu. Na sijawahi hata simama hapa nikahukumu mtu yoyote. Why I say that? Kuwa patience na kuvumiliana na watu. Kuna mambo mengine mabaya inabidi uvumilie mtu. Kwa sababu gani? There will come a time God himself. Biblia inasema usiposamea watu dhambi zao, hata wewe Mungu atafanya nini? So kitu yenye iko inakuua wewe ndio unaona 2026 inaweza haribika. Pia ni kuchachi chachi watu. Huyu naona hata huyu ndiye atakuwa kuni. Huyu sijui hata huyu. Huyu atakuwa petroli. Na wale watu mmechachi watu mwaka huu. Hii ndio time kabla masaa ifike nitakupea nafasi uambie Mungu kitu. Huyu anakaa malaya. Huyu anakaa hivi. Wewe Mungu ndiye aliumba watu. Wacha kuchachi watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Mungu amempatia life yake. You have no authority. You don't know the future of anybody. It's only God who has his life. Kitambo nilikuwa last week ndio niliwaambia hapa. Siku nilipookoka, chumi nilikuwa mlevi. Sasa nikaanza Bible inasema walevi nyinyi mutachomeka. Bwana ananiambia msipoacha dhambi mutaungua. Siku ingine nimelala, Mungu akaniletea watu wametunga laini wanakuja. Akaniambia si ulikuwa kwa hii group? Nikasema eh. Akaniambia na huko unapiganga kelele ya nini? Kuanzia wakati ule sina mtu. Watu wote ni wanani? Wewe kitu yenye iko inafanya Mungu akubariki. Baadaye uangalie Mungu, huko unaangalia watu. So leo hii koma kuangalia watu. Angalia nani? Mungu. Koma kuangalia nyumba za watu. Angalia nyumba yako. Kuna watu hapa mlisaidia wengine kutoroka mabwana zao. Wewe ndio ulikuwa kwa balcony ukiangalia hivi kama piki. Sema harakisha harakisha. Hata ukaongezea transport ya kuhama. Jamaa alipokuja akapata nyumba hakuna. Sema mama nani yako hapa? Ah, mimi hata sijui, sijamuona. Wewe ndio mpa. So ni wakati ambapo utaambia Mungu, Baba nisamee. Sababu apandacho mtu ndio 2026 nimekwambia kitu inakaanga mwaka. Ndio unasikia kuna unabii tunasemanga mnamo mwakani.
Yaani baada ya mwaka hiyo kitu yenye ulifanya. Kuna mtu hata Haleluya. Mahubiri kama haya, unajua saa hii tungekuwa nasema tunakufukisha, tunakuinua, tunaona magari. Akinakwambia hapa ungekuwa watu wanaruka tu juu akiruka hivi. Sasa mbona nikwambie kitu yenye si, hata hatutaona. Na ndio unaona mimi kwa sababu naogopa, kwa sababu nikikwambia hivyo naona kesho ukikuja utaniuliza, na pasa hiyo gari ulisema iko wapi? Na kweli. Kuna mama mwingine nilienda crusade juzi vile nimekuwa nyumbani. Nikahubiri nikasema njooni muone Yesu ni akaniambia na huyo Yesu hata sijamuona. Hata mimi naye nikamwambia hata mimi sijamuona. Kwa sababu ilibidi niseme ukweli. Mimi sijamuona hata mimi. Lakini ninaamini ako. Sababu vile niliitisha mpaka huyo mama akasonga akasema na Yesu chana kwa Kiluya. Na Yesu chana papa ali. Anasema wapi huyo Yesu mwenyewe simuoni. Msifanye watu wa Haleluya. Mungu ni mwema. Happy New Year. Kuwa na matarajio kama hiyo. Lakini tengeneza mambo yako. Kitabu cha Ezekieli Isaiah 38 inasema akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, utafanya nini? Utakufa. Hii ni mambo tutengeneze bwana. Ndio Mungu atupatie. Hii ni maneno. Haleluya. Ya mwisho na tena si mzuri sana. Genesis 49 verse 3. This is the seventh one and the last one. I have good time. Tunaingia kwa maombi. Basi tutapiga kelele kama tumevuka ng'ambo ile, lakini hii tulitaka tutengeneze. Genesis 49 verse 3. Hii si mzuri sana, lakini pia inabidi tu tuseme. Genesis 49 verse 3. Vitu ambavyo hautakikani kuvifanya ama usiwahi vifanya ama utubu before uingie 26. Ndio baraka zako yenye wanasema nitakapo sasa tabiri hapa nikisema Mungu afungue wenye hawana nyumba wapate nyumba, wenye hawana shamba wapate, itapatikana kwa sababu already utakuwa umeconfess from your heart. Hata mimi yangu na confess hapa, na kama wewe ni mtoto wangu hapa nimekuzaa kimwili, hata wewe jitetee na yako, sababu hata wengine uliniibia maybe mia, unanidanganya. Sasa leo utupu ndio 2026 mnamo mwakani isikupate. Kuna vitu inakuja, nimesema kuna vitu inakuja mnamo aidha Mungu akutembelee ama shetani. Mwaka inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 3, Biblia inasema, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani kuruka mpaka. Nani amewahi tembelewa na boyfriend wake na akamficha kwa jirani, na jirani akamwambia kaa hapa na mgeni wangu, na ameolewa? Inua mkono saa hii. Najua watu hawako wanatarajia vitu kama hii leo nitaongea. Unajua ile Mungu alinionyesha. Ndio tumesema shetani huwa anatafutanga mark rubber stamp. Kuna watu wengine mko mnaumia mlificha. Mtu alikuja ukaficha kwa jirani na uko kwa ndoa.
Huyu ni baba ya mtoto. Baba ya mtoto anakuja kufanya nini tena? Ukamficha kwa jirani. Na jirani mwenye alifichwa itakuramba nani? Itakuramba. Yaani ulisaidia lakini hiyo ni bomb. Inaitwanga at time? Mnasema time? Time bomb iko mnamo mwakani. Ndio unaona vitu havisongi. Huyu mtoto aliruka mpaka. Wa mama wale wazee kama sisi, wale wazee kama mimi. Sasa si nimejengea huyu mama nyumba. Sasa nimengoja huyu mama hayuko, mimi naenda kuleta mwanamke mwingine kwa nyumba. Hiyo ni time bomb. Hakuna mahali unaenda, utazungukanga hivi. Ndio unaona mtu unajaribu. Nilisema leo sitaongea mzuri, juu tunamaliza mwaka. Sasa unichukie tu saa hii, ukasirike, tunamaliza mwaka kesho. Ni dakika 2 hapo tunaruka na tunasahau. Nitakwambia remember not the past. Tena niko nakuja kuambia tu saa hii, lakini hii tukubaliane kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hatima zao zimeweza kukataliwa sababu walifanya nini? Waliruka mipaka. Unaona tu kijana sio rika yako, na wewe umesema huyu ndio rafiki yangu. Sikatai, hata mbingu haijakataa, lakini utalipia nani? Utalipa. Na sijawahi elewa kwa nini urafiki kati ya mzee na msichana wa 22 years hawakoshifiwi, lakini mama akipatikana na kijana, wewe mama wewe, na tuko hapa wenye mmeruka mpaka, unajijua ulicheza mchezo ambayo sio yako. Hiyo ndio kwa sababu mbingu unaomba imenyamaza, juu ulikataa kuconfess. Things you should know before you enter 20. Leo si cha kwako na kelele. Na kama nimepigia mtu kelele tena mnisamee. Hata mimi naomba hii maneno sio yangu. Nimetumwa tu niseme, hata mimi naye mnisamee tu. Mtu asinichukulie makosa. Juu hata karibu mimi natubu pia yangu. Amen. Hallelujah. Kijana akaenda kwa kitanda ya baba yake. Kuna mtu hapa ukiwa msichana ulileta kijana kwa nyumba ya baba yako. Na saa hii unaonanga tu hiyo, oh, ni sasa uliona na hiyo kitu ndio alama ilikufuata. Vijana, ulileta msichana kwa nyumba ya baba yako, hiyo alama. Kuna vitu ulifanya na unaweza kuwa haujazungumza. Those can be part of the things. I'm talking about things ambazo zinaweza hinder your 2026. Si kurokwa. Nilisema mchawi wa kwanza ni mimi mwenyewe. Ni ile tu nilikosa kusema Mungu nisamee na nikuje nijue njia gani ya msamaha. Bible inasema Rubeni aliambiwa hautakuwa na uzao mkubwa. Yaani unajaribu vitu, unajaribu biashara. Umeona mtu ameuza omena korokoro 5 na hajawahi pita hapo miaka nenda. Kwa sababu gani? Kuna mahali mpaka uliruka. Mungu hajakunyima, lakini ulicheza vibaya. Ulicheza vibaya. Uliruka mpaka. Ni vizuri ulizanga. Amen. Hallelujah. Tunataka kuingia kwa maombi sasa na kila mtu. Nani hajaelewa mahali? Kwa sababu ni swali mwaka huu tunamaliza mwaka, niulize swali ndio ni nataka kuomba. Dorcas, uko na swali?
Unakaa kukasirika, hii maneno ni kama haijakuwa mzuri. Yeah? Oh, niongeze. Oh. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanafunzi hapa. Okay. Anasema nifafanue vizuri kuruka mipaka ni kumaanisha nini. Kwanza ikasema hivi, na usikue na ukuu, utakuwa kama bahari. Walikuwa wanamlaani kwa sababu kuna mahali alifanya. Yeye alichukua mke wa baba yake. Amen. Na kwa kitanda ya baba ya mke wa baba yake mdogo, kijana huyu Rubeni akamchukua. Yamaanisha kuna sehemu fulani ambazo lazima upeane respect. Or else Mungu, hata kama watu hawatajua, mbingu itaongea, mbingu ndio itakushika. Amen. Kuna watu mbingu imeshikilia vitu zao kwa sababu kuna mahali waliruka mipaka. Kuna mtu alifanya urafiki na relative wake, cousin to cousin, mbingu ikafanya nini? Ikashika. Wale watoto mnazaa wanakuwa sasa na shida. Kuna vitu Mungu hawezi kukubariki, hawezi, because hapo kuna kitu ilienda kasoro. So mbingu inashikilia. So tunakuombea, ndio unaona amuoni watu wengi wanakimbia. Hii wacha, hii ni si ni maji. Maji haya ni ya Jordan. Wacha. Utaona watu wenye wako na mia wananunua. Hii sijui ya kutoa ni haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo. So mkiona watu wanakimbia kununua vitambaa na nini, sio kupenda kwao, hawajafunzwa jinsi. Ni hii kitu tu unaondokea wewe na Mungu kwa kutumia tu mdomo. Na huko ni biashara, wafundishi wakwambie vile utatoka, wanakuambia vile watakuuzia huyu Mungu. Kwani Mungu mwenye anatoka kutoa kitu kibaya kama hiyo, alafu hata hii maji yenyewe hainitoshi. Hii mimi naweza oga hii. So utumie tu akili. Hosea akasema nini? 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? You need to know the boundaries. There are some things don't do. It is not, it is your right to do it. But because the consequences, your heaven can close. So this young boy, the woman was age, her age. Lakini alikuwa ni mke wa baba yake. Ni kama vijana wenye wanaenda kwa wamama wenye wa watu. Kijana anaweza ishi kwa kazi yake ndiye anatangaza ufalme kwa mabibi wenye wameenda kazi, kijana anarudi. Mimi nakwambia huyo jamaa hana bahati. Huyo kijana inahitaji maombi maalum. Sema maalum. Ama msichana mwenye anajua hao watu wametoka, nakwambia unahitaji maombi maalum. Kuna kitu usicross the line unless hujui Mungu ana radhi, lakini ukijua mbingu ifanya nini? Kufungukia. So know your limitation, know your boundaries, where you go, where you walk. Hakuna mtu amekuroka hapa. If you just know where you are supposed to be and where you are supposed to walk, mimi nakwambia mbingu iko wazi kwako. Hakuna mtu amekuibia taa yako ati nyota, sijui kurejeshewe nyota gani? Nyota ulisaliwa nyota ukaona mwangaza, sio ndio nyota? Sasa wewe mwenyewe ukifanya kasoro ndio unawekewanga hii alama. Sema Bwana Yesu, mwaka wa 25, kila alama ya shetani, kila alama ya wachawi nakataa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Amen. So we want to be blessed in 2026.
We want to walk into our destiny. But the Bible says in the book of John chapter number 10, the devil came to steal, kill and destroy. There is something that has been stolen from you. Kuna kitu kimeibwa. Kuna watu hapa destiny zao zimeibiwa kwa sababu ya kitu walipotembea hawakujua wanatembea watoke wapi. Tusipoelezea watoto wetu hawa, watakuja kupata shida. Watakuwa wanahangaika kwa waombaji, wanatoka kwa hawa, na wakora wamekuwa wengi. Matapeli, hizi ni siku za mwisho. Mahali unaenda unauziwa Mungu, na pesa ikiisha utachukua pesa ya mzee ya chakula amekuachia, akirudi apate umeuza pesa mwambie, ukiambia mzee nimenunua maji matakatifu, mtakula maji matakatifu. So we need to know so that we escape this in Jesus' name. Inua mkono, say, my Father, from today, every glory that was stolen, every destiny that has lost, every negative words that was spoken and ushered in my life, in Jesus' name, from today, I break it. I break it. I break it. Every curses, I break it. Every witchcraft, I break it. I break it. I break it. Ninavunja kila uchawi, ninavunja kila laana, ninavunja kila damu ya ukoo, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja kila laana, vunja kila mipaka, kila roho ya kuruka mipaka. Baba, ninakataa mahali niliruka mipaka nikakanyaka Yesu mwaka wa 25, mahali nilienda nikaruka mpaka nikakanyaka Yesu, nikaingia mahali ambapo hapatakikani, nikashika kitu ambacho hakistahili kwa jina la Yesu. Kila milango mibaya kwa jina la Yesu, mahali niliingiza miguu ninakataa kwa jina la Yesu. Mahali waliniweka alama, mahali walinipeleka kwa nyumba ya mganga, nikashika vitu, nikashika madawa, nikanunua maji nikisema ni Mungu, nikanunua chumvi, nikanunua vitambaa. Ninakataa hiyo uchawi, ninakataa Yesu, imenizuia mbingu yangu haiongei. Nikashika vitu Bwana, nikatamkia usiku wa manane, nikakuwa mchawi. Baba, ninakataa, taa yangu ikasimika. Yesu nirejeshe, Yesu nirejeshe, Yesu nirudishe kwa njia yako Bwana. Nimekuwa mpotevu, nimeenda mbali na wewe, nikaona kila mtu akakuwa mbaya, nikiona watu siwapendi Jehova, roho ikainuka, kiburi kikainuka. Yesu ninakataa kwa jina la Yesu, chochote Bwana kilichonifanya nikapoteza njia, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In Jesus' name, somebody say amen. In Jesus' name, somebody say amen. There are people here, I said earlier, they have shared clothes. You gave somebody a cloth, but umwachie ukairudisha. Na huyo mtu alikuwa na spirit. So you exchange a destiny. Inua mikono yako, say, my Father, my Father. Every cloth that I exchanged with my friend, with my relative, every spirit that came to me right now, I disconnect myself. Kila nguo mahali ilichukuliwa, kila nguo ya uchawi, kila nguo ya madhabahu, kila nguo ya ushirikina, kila destiny carriers ambazo zimeua maisha yangu kupitia mavazi, kwa jina la Yesu, nguo niliyonunua Ikaniibia taa, ikaniibia maisha, ikaniibia ndoto, ikaniibia Baba maisha kwa jina la Yesu, ikaniharibia kazi kwa jina la Yesu. Kila vazi ambalo nilipalishwa Jehova katika ulimwengu wa kimapepo, wa kiuchawi, ninakataa, ninachoma, ninachoma kwa jina la Yesu. Baba, achilia moto hiyo vazi ya giza ya kimapepo kwa jina la Yesu. Kila mavazi walioshika Bwana wakaichukua katika uwanja wa mapepo, nguo yangu Jehova, mali ilienda, mali waliniitia katika uchawi, kwa jina la Yesu, ndani ya hiyo nyungu na inapasuka usiku wa leo. Ninajikatanisha maneno waliotamka kwa maisha yangu ya kwamba nihangaike, nikuwe mtoro, sina amani, mali naenda Baba, maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya mavazi, ninakuwa marked, demonic marked kuanzia leo kwa jina la Yesu. Toka! The Bible says, and Judah, mtoto wake anaitwa Onan, akamwambia, now you can go and inherit your brother's wife. Akakataa. Then he did something that was not right. That spirit I said, masturbation, imekuwa ikisumbua vijana wetu, inasumbua watu wengi, even wengine wako katika marriages. Do you know kuna watu hapa anaweza kuwa ako na mwanaume lakini huyo mwanaume ako kama picha tu, hampendi. It is because of that spirit inakupa legal right, na ukiingia kuitisha Mungu hawezi kukubariki. Why? Because what you are doing is evil. Unakuwa marked. Marriages hazina furaha. Say, my Father, my Father, in the name of Jesus, every evil covenant in my marriage, in my life, in my family, marriages, the devil has marked in the name of Jesus. Ninakataa kila alama ya vita katika ndoa, vita katika maisha. Kila wakati tukikaa kwa nyumba, vita vinainuka. Watu waliopigana vita hawakuwa na amani, hawakuwa na maisha. Katika jina la Yesu, kila alama ya kishetani katika ndoa zetu, katika watoto wetu, kwa jina la Yesu, kila alama ya mapepo, watu waliotuinukia usiku wa manane, mchana, Bwana, mapepo ya kutumwa ambaye haitaki watu kuishi kwa ndoa, watu kuishi kwa amani, watu kuishi kwa upendo, roho ya rejection, roho ya vita, nakataa kwa jina la Yesu. Naingia mwaka mpya Baba, nakataa hii roho, haitanifuata kwa watoto wetu, kwa familia yetu. Kila damu iwe inapitia kwa majina, nakataa hiyo jina Bwana, walioniita, watu walioteseka wakaishi maisha kama yangu. Oh my God, nina disconnect jina langu Yesu kwa maisha yao kwa jina la Yesu. Kila sumu ya maneno, maneno mabaya, maneno ya giza, come out, come out, come out, come out, come out. Do you know ile shida ilikuwa kwa Tamar ilienda mpaka ika affect generation after 10 generation, ilienda ika affect nyumba ya Daudi. Msichana anaitwa Dina. Some of you kuna vitu zinakupata kwa sababu ya watu waliotangulia. Usiku wa leo sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, maroho za baba yangu na mama yangu na babu na nyanya, kila damu ya ukoo, watu walioishi mateso, wahangaika, hiyo majina kwa jina la Yesu, come out, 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 come out. Watu wengine walikuitia jina la mtu alikuwa na shida, hakutulia. Umesikia Bible inasema Na utakuwa wa kutulia, utakuwa kama bahari. Unaona bahari maji inaenda hivi. Nani ameangalia, ameona bahari vile huwa inafanya? Bahari hata unajua inaenda wapi? Si unaonanga tu maji na swing. So kuna watu maisha yao imekuwa tu unstable. You have unstable spirit. Hata kuna ukitaka kujua kuna spirit imekufuata inaitwa unstable, saa zingine hujielewangi. Kuna mtu hata mwaka ikiisha, yani hauna mpango, bora tu imeisha. Utaona tu yani haushtuki. We need to have, lazima tukae chini tuandikishe tunatoka wapi na tunaenda wapi. Lazima tuwe na hiyo. Miaka ikiongezeka inatakana pia kuna vitu zingine pia zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona tulikuwa tunakata hiyo kamba kwa miguu. Ati wenye wanatufuatia wanakimbia mbio wanashika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Shika miguu yako makoti. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo walionishika miguu, kila ndoto niko Nairobi naota nyumbani, nakataa, kanyaka miguu yako, nakataa, nakata hiyo kamba. Walionifunga kwamba nisiishi mjini, nakata hiyo kamba. Walionifunga nisipate kazi, nakata hiyo kamba. Nisiishi kwa maisha mazuri, nakata hiyo kamba. Walionifunga nipate magonjwa, nakata hiyo kamba. Kamba ya uchawi na ikatike, kamba ya laana ikatike, kamba yoyote walionifanyia ya mapicha, kila kioo inapasuka kwa jina la Yesu. Ninavunja vunja kwa nyayo za miguu yangu. Adui zangu watakuwa chini ya nyayo za miguu yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa, sitaenda na wao. 26, mlango wangu Baba unafunguka kwa jina la Yesu. Ninafunga kila shida, ninakanyaka kila uchawi yao mahali walipanda, kila pando walilonipandia nihangaike na magonjwa na shida maroho kwa jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, choma yote Bwana, choma yote Bwana, kila majini kanyaka yote, kila ukanga kanyaka kwa jina la Yesu, kila chupa, kila mitungi, kila vibuyu, fire! Some of you, you are struggling. How can you be in the city and you are dreaming you are at home? That is not normal. Wengine unaota ati huko unapaa kwa anga. Wewe ni mwanadamu bwana, wewe sio ndege. Alafu mtu anafurahia tu ati nilikuwa na sasa ndio unaona vitu hata Nairobi haikutaki. Juu wewe unaishi kwa hewa, wewe ni mnyama, ndege wewe. Tunakushukisha chini kwa jina la Yesu. Sasa wewe uko juu, vitu ziliko hapa chini. Ati nilikuwa napita tu Nairobi nikaiona tu KICC, niko napita tu juu. Mwambie jirani shuka. Hata Yesu akaambia Zakayo, Zakayo, kwa jina la Yesu. Amen. 2026 vitu vyako vinashuka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kwa mbingu, sema Bwana Yesu, vitu vyangu viliposhikwa na anga ya mapepo, naishukisha, nashukisha hiyo nyumba, nashukisha hiyo masomo, nashukisha hiyo gari, nashukisha hiyo ndoa, nashukisha hiyo afya, shukisha, shukisha afya, shukisha maisha, shukisha destiny, shukisha baraka, shukisha vitu zako kwa jina la Yesu. Shamba langu nashukisha, biashara nashukisha, ndoa nashukisha, kazi nashukisha, mafanikio nashukisha kwa jina la Yesu. Nashusha vitu zangu iliyokataliwa katika anga hii katika jina la Yesu. Walionifungia anga yako na kusema kwamba hawataona, oh my God, ninatangaza mbingu achilia, mbingu achilia, mbingu achilia, mbingu achilia. Tunatingiza kwa neema ya Bwana, kwa neno la Bwana. Mbingu achilia, mbingu shukisha moto wa Yesu, shukisha Baba, shukisha, leta yote.
Sasa nikwambie, si kuna mtu hata ukijenga nyumba. Unajua juzi tukiwa nyumbani nikaambia mama, sasa tulikuwa tunaogopa kuzaa watoto. Sasa hii nyumba yote, hata nyumba mpaka unaogopa. Sasa hii room nyingine ni kama unataka hata kuogopa ni nini iko na. Mwaona hata unalala usiku unashindwa ni mtu ameingia na unaamuka unamulika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaishi tu na uoga. Sasa kwa sababu hatukukuwa sure kwamba Mungu anaweza fanya kitu. Na kuna mtu wako kama mimi hapa hayuko sure. Hata saa hii mtu atokee hapa aseme Mungu amenituma nikupee mamilioni, utaanza kusema katika jina la Yesu shetani shindwa na majini yako. Wewe tuko tunaomba hapa vizuri tu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kutangaza majini imenitembelea na Mungu ametumana. Hakunanga pesa ya majini, hiyo ni vitisho baridi my friend. Mbona isikuje kwangu? Mimi nataka kuchapa makruseti na nini, mbona isikuje? Inaenda kwa watu wakora huko ng'ambo. Sikuje hata muiambie, hata mkikutana huyo wa majini mwambie usiingie hapa, peana tuone mbona akuji. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zote ni za nani? Za Mungu. Tena wanajuanga wewe wakikupea utapiga kuruseti, utafanya mambo hapa, ataenda hasara. Fedha na dhahabu ni za nani? Nasema fedha na dhahabu ni za nani? Mika 7:8 anasema fedha na dhahabu ni za Mungu. Sema Bwana Yesu, fedha na dhahabu ni zako. Mbingu iachilie pesa, iachilie pesa, iachilie pesa. Haleluya. Hey, hey. Fedha na dhahabu ni za baba yako, halafu unaanza kulia hapa tu. Oh, sijui. Acha kuogopa bwana. Baba yako ni tajiri. Yeye ndiye aliumba mbingu na yote. Amen. Kama kuna kitu mtu aliwahi okota kwako, amen, iwe socks ama picha rebasaka, kama uliweka kwa takataka, watu wa takataka wakaenda nayo, leo tunaitangazia moto kwa jina la Yesu. Wengine mko mnateseka magonjwa haieleweki, wengine ulali usiku mwili inachemuka, unashindwa kulala, na mchana unakuwa mzima, lakini usiku mwili ni moto, ni kama wamekuacha, kumbe huko kwa mtungi mahali. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote kilichukuliwa ambacho ni changu kwa mwili wangu, iwe ni nywele, iwe ni nguo, iwe ni soksa, iwe ni kazi, ireketebos, karatasi za shule, kina katalabosa, chochote kilichukuliwa ambacho ni changu, tunakitai, tunasanya yote kwa jina la Yesu. Mali walipeleka, ambia Bwana, ambia Bwana, hiyo kiatu, hiyo slippers, sanya yote, hiyo socks, hiyo kofia kwa jina la Yesu, hiyo nywele, mali walipeleka, mali walikuweka, tunatangaza kwa jina la Yesu. Moto wa Jehova, tunaitisha moto, malaika wa Bwana, sanya yote, sanya hiyo uchawi, sanya hiyo, sanya pesa. Wengine pesa ilichukuliwa, wengine pesa mnashika isimami, wengine pesa ilienda. Kwa jina la Yesu tunatuma moto, tunadai malaika wa Bwana inaingilia, fuatilia Baba, kwa hiyo mkanga, nyumba ya uchawi, hiyo irishi inayopiga usiku, mwili inakuwa moto kwa jina la Yesu. Tunadai hiyo kamba waliochukua ya viatu, hiyo kamba ya nywele, hiyo earring, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, choma, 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 choma uchawi, choma hizo mitu, choma yote Baba, choma yote, choma yote, fire, fire, inachomeka kwa jina la Yesu. Hiyo uchawi, hizo baza inachomeka mahali walipeleka kwa ukanga, fire, Holy Ghost, choma yote, kila uganga, choma.
Hauwezi ukakuwa unashika vitu zinateleza, vitu vizuri, halafu vitu vibaya vinakuja. They have changed. Kuna watu hapa mmekuwa short changed. Ninarudi kwa hiyo kitabu ya Mika 2:10. Mahali ulipo sio mahali pako, baraha yako. Tunahama kwa jina la Yesu. Mahali walikuweka na kuhamisha. Tingiza mkono wako, sema nahama. Naondoka kwa shida, naondoka kwa kung'ang'ana, ninatoka kwa umasikini. Come out, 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 out. That is not your resting place. We are going. And as we enter into 2026, we declare no poverty in Jesus' name. Say no poverty, no witchcraft, no sorcery, no wickedness, no iniquity. In Jesus' name. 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 No poverty. In Jesus' name. I am filled by the power of the Holy Spirit. I will not die. I shall live. The power of God is upon me. I shall make it in my life. I shall conquer no enemy. What was planted shall be uprooted in Jesus' name. I am healed. I am healed. I am focused. I shall reach my destiny is guaranteed in my life. In Jesus' name. Praise the living God. You know, when you say a destiny, when we talk about a destiny, a destiny means a place. Praise the living God. You know, when God was telling the Israelites, when he sent Moses, he said this: I'm taking you from the land of Egypt and you are going to Canaan. That is a destiny. Moving from bondage. Vijana, mnataka kuishi maisha yenye wazazi wenu wameishi. My friend, sasa msipokuwa chonjo mnaweza rudi hapo. We need to move to our destiny, to walk. Praise the living God. Usijaribu kucheza na hii wakati wako yenye Mungu amekupea, because we can go back there. Si ati hao watu walikuwa na shida. Kuna kitu tu kimewakamata. Na lazima tuwe very sensitive, because the enemy yeye ananguruma kama simba, anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, sema kuanzia leo, kila alama niliyowekwa na adui kupitia kuchinjwa ya kondoo, ya kuku, ya ng'ombe, maagano hayo kwa jina la Yesu, hiyo damu ya kuku kuanzia leo na wachawi, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Wengine wenu alama yako walifanya, walichinja kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama juzi nimeenda nyumbani, kuna my brother alikuwa amekufa, so nikapigiwa simu, sikuwa najua. Vile nilifika tu huko nikakumbuka, sasa wanataka kuhamisha shemeji yangu ati kwa hiyo nyumba amekaa sasa, amejengewa ingi, sasa hii inaangushwa. Nilijipea shughuli sababu nilijua hapa ni kuchinjwa imechi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kuna vitu zingine you enter knowingly or unknowingly. Mtu alikuitia tu nyama ama kuku ukakula, kumbe iko na mambo, kumbe ni ya kafara.
Kuanzia leo, shika tumbo yako, makatarabobushi. Shika tumbo yako, say my Father, my Father, I disconnect my womb in the name of Jesus. Anything I ate na ikaniletea magonjwa, kila ulcer, kila uvimbe, kila fibroids, kila pressure, kwa jina la Yesu inakauka. 2025 yale magonjwa kwa mwili wako inakauka kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa, kila kufura tumbo, maumivu ya tumbo, kila uvimbe kwa jina la Yesu natangaza kwa jina la Yesu, kila machungu ndani ya tumbo yako ninakataa. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Sema sitapasuliwa, kisu haitapita kwa tumbo yangu kwa jina la Yesu. Ninajitakasa mwili wangu, sitakufa mauti ya ajali wala kukongwa kwa jina la Yesu, wala magonjwa. Nitaishi miaka ambayo Bwana amenipa kwa jina la Yesu. Nikiingia mwaka wa 26 sitagonjeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Narudi kwa verse ambayo ilikuwa inasema 73 Psalms. Biblia inasema Daudi akasema miguu yangu karibu itere, lakini Bwana akanisaidia. Kuna watu mko hapa ulikuwa umefikiria hata kwenda kwa mganga, na uko hapa na tunataka kuruka mwaka, si kupenda kwako. Yaani ulifika mahali karibu mguu ifanye nini? Itereze. Lakini Bwana, na wengine ilitereza, si mbaya. Na sijasema mganga ni mbaya, ni ile ulikuwa unatafuta kusaidiwa. Lakini shida huko ukienda utalipa. Utalipa aidha na mtoto wako ama wa bwana ama yani kwa shetani hakunanga free. Ukienda kwetu huko wanaimbanga wimbo ati mbeho free, huko hakuna. Kwa shetani hakuna free, anakuonyesha free lakini utalipa. Bwana Yesu asifiwe. So hii mwaka karibu mtu mmoja hapa, wawili watatu, karibu mguu yako itereze, uende ushike kitu. Wacha nikwambie, mwaka wa 26, na nataka nikutabirie, nitakutabiria kama tumeingia na imebakia dakika kidogo. Nataka ukatae chochote ulishika na ukaona hii kitu si mzuri, especially kama kuna kitu Mungu anachukia, kwamba hii ati si mbaya, unaweza kumix na mafuta, hii ndio utauza sana biashara, hii ndio utaleta nini, iko na bahati mzuri. Tunakataa hiyo roho sahi. Na hata wenye mlinunua maji, hiyo kitu ni uchawi, hiyo ni uchawi. Hata mafuta ulinunua, tunakataa hiyo sahi. 2026 tunataka kuona Mungu na bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunafanya hii maombi, enda tupa hiyo vitu huko kwa nyumba. Kama umekuja hapa, mimi nakuamrisha enda tupa. Mungu afanyangi kazi na hiyo. Na mimi mhubiri ambaye tupa hiyo vitu iko kwa nyumba yako. Tupa hiyo mapicha, tupa hiyo yote. Baki free. Hata wakati ulikuwa hujanunua hiyo vitu, ulikuwa unauza vitu vizuri na unafanya vizuri sana. Hata hukuwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, chochote niligusa, miguu yangu ikateleza, miguu yangu, e Bwana, mikono yangu, chochote nilishika nikaona ni Mungu, kwa jina la Yesu nakataa, naitupa, nakataa hiyo uchawi, kataa hiyo uchawi, kataa hiyo miungu, kataa hiyo mapepo, kataa hiyo miungu kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa hiyo kitu ambacho uligusa, chochote ambacho huwa unaona ni kubwa kuliko Mungu wako. In the name of Jesus, tuna destroy kwa mikono yetu, hatutashika vitu vibaya kwa jina la Yesu.
E Mungu nisaidie, Baba nipiganie kwa jina la Yesu. I give you 2 minutes. Piga magoti na uambie Mungu kile unataka. Nakupea dakika 2. Before uruke, ambia Mungu kile unataka. Kile unataka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Mungu nikumbuke huduma hii uliniita. Baba, ninaomba hekima. Ninaomba Roho wako usiniondolee Bwana. Ninaingia mwaka wa 26. Usiniache Baba. Nipe Roho wako Mtakatifu. Nisaidie Bwana kutembea kwa njia zako. Baba, unijaze na neno lako. Nipe moyo wa toba. Nipe moyo wa kubondeka, wa kuvunjika. Baba, niongoze. Nisaidie na familia yangu, ili ninapokuabudu Yesu, Baba usimame nami usiku na mchana. Roho wako anitetee, Roho wako anipiganie, Roho wako anijaze, Roho wako aniongoze, Roho wako anitangulie, Roho wako anipiganie kwa jina la Yesu. Tumie Baba nguvu zako, nisitegemee akili zangu. He Mungu mwenyewe, njoo ukanisaidie Bwana. Nipe moyo wa kutubu, wa kuvunjika Bwana, wa kunyenyekea kwa jina la Yesu. Baba nisaidie mwaka huu Yesu, nikuone wewe, nitembee Yesu ndani mwako kila wakati. Baba nisaidie, Baba nipiganie, nijaze upya tena kwa jina la Yesu. Natubu kila dhambi, natubu makosa Baba, sijakupendeza, nimekuwa mbali nawe Yesu. Naomba nioshe tena kwa damu yako, nisimamishe tena, nirudishe Yesu kwa njia yako, nitembee karibu nawe Bwana, usiniache Yesu, usinipite Mwokozi mwaka huu, nitetee Bwana, nirudishe Bwana kwa jina la Yesu. Kila watoto wako Baba niwahubirie neno lako Yesu, nisiondoke Baba, nisiache njia yako Baba, nitetee njia ya msalaba. Oh my God, niongoze Bwana, nifundishe Yesu kusikia sauti yako kila mwaka Baba, kila siku, kila saa, kila tarehe, nisaidie kusikia kutoka kwako. Sitasikia sauti ya wanadamu, nisikie kutoka kwako. Nifundishe Bwana kwa jina la Yesu. Bwana nitangulie, Bwana niongoze, Bwana nipiganie maisha yangu na nyumba yako na kanisa lako kwa jina la Yesu. Huduma hii hapa Embakasi kaipande upya hapa Mfalme, tunapokuita Yesu ni wewe, njoo utusaidie, njoo utupiganie, njoo ututetee kwa jina la Yesu. Ninakushukuru napomaliza mwaka, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana mtetezi, mwamba wako ulio imara. Asante Yesu, asante Baba, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine. Inua tu mikono yako ukiwa umepiga magoti, ambia tu Bwana, wale wanahitaji kazi, wale wanahitaji ndoa, wale wanahitaji pesa, wale wanahitaji school fees, Bwana asikie maombi yako, akufungulie taa yako haitasimika kwa jina la Yesu. Baba akutetee, Bwana akupiganie kwa jina la Yesu. Hautaingia na magonjwa, hautaingia na laana, hautaingia kama umefungwa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa leo, tarehe ya leo, kwa jina la Yesu. Shida zote na ukanga na za uchawi zinaachwa nyuma kwa jina la Yesu. Matatizo, magonjwa ya migongo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya fiko, magonjwa ya laana inaachwa kwa maisha yako, haitakufuata, hautafunga nayo kwa jina la Yesu. Kila umasikini tunaiacha nyuma, kila laana, kila maagano tunayaacha nyuma. Tunaacha shida, tunaacha kuhangaika, tunaacha kuonewa, tunaacha matatizo, tunaacha kukosa, tunaacha kung'ang'ana, tunaiacha nyuma, tunaacha kukataliwa, Tunaiacha hiyo roho, hiyo roho mbaya tunaiacha nyuma kwa jina la Yesu. Maneno mabaya, maneno ya laana tunaiacha, magonjwa tunaacha, tunaacha shida kwa jina la Yesu, tunaziacha kwa jina la Yesu. Tunasema Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme mwaminifu kwetu, Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda, unatutetea. Nitetee Yesu, niwafunike Bwana kwa damu yako, wafunike Yesu, wafunike Bwana, Simba wa Yuda, wewe ni mwaminifu, wastahili Bwana, kwa jina la Yesu. Mtu asema amina, sema amina, sema amina. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.